Mtoto wangu alikuwa anatapika damu.
Mtoto anatapika damu? Yupi huyo?
Alikuwa na huyu kutapika, nikaambiwa, nikakaa huko, akaanza kudungwa sindano ya kuzuia kutapika. Akakaa, tukakaa tukakaa, nikaambiwa venye.
Toto. Hai, hai. Hai, hai. Hai. Sawa, sawa. Shika hii. Shika hii. Shika hii. Na wewe shika hii. Shika hii muandike msome. Mkuje kuwa kama mimi.
Sasa venye niliambiwa nitafute pesa, Malusi nikamwambia sina, juu nilikuwa nataka ya nichukue ambulance niende Kenyatta, nikamwambia sina.
Pesa ya nini?
Akaniambia sasa tutakudischarge uende utafute hii picha kama yes hii
Picha ya gani?
Endoscopy.
nikaenda.
Endoscopy. Ya mtoto?
Sa
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kuna huyu mwanadada ambaye aliweza kumtembelea katibu mkuu wa mazingira wa kaunti ya Nairobi Geoffrey Mosiria, ambaye anasema kwamba alipata ujauzito akiwa na umri wa miaka 16, na ambapo yule ambaye alikuwa responsible na huo ujauzito aliweza kumdamp pale, na baadaye akaweza kupata matwins ambao imekuwa vigumu yeye kuweza kuwalea pale, na bahati mbaya mmoja wake wa matwins akawa mgonjwa sana, na ikawa kwamba mwanadada aliweza kufika pale kwa Geoffrey Mosiria kuweza kuomba usaidizi, ndiposa mtoto wa kwake aweze kupata matibabu na aweze kupata fedha ya kugharamia endoscopy, ndiposa mtoto wa kwake aweze kuwa sawa pale. Na wadau, kama uko na 50 bob ama 10 bob, 100 bob thao, tafadhali saidia huyu mwanadada, na nambari ya huyu mwanadada nimeicaption hapa hivi, ndiposa uweze kumsaidia huyu mtoto wa kwake aweze kupona kabisa. Na ni kitu kizuri kuona kwamba Mosiria anasaidia hawa wanadada ambao wako na shida kama huyu ambaye aliweza kudampiwa kwa 16 akapata watoto na hivi sasa yuko na umri wa miaka 18. Wadau, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Nikaambiwa kuna picha mbili,
Ya endoscopy naona. Hebu songeza hivi kwa kiti asione.
niambiwa kuna picha mbili, kuna upper GI na endoscopy. Sasa nikaambiwa, nikaenda Kenyatta last week. Pia tena nilikuwa nimelazwa juu yake, alikuwa anashindanga akiconvulse kila saa akilia, aya kufura mguu, yani anyonyi venye ananyonyanga, chakula namsiagia.
Songa hivi kidogo.
Nikaenda Kenyatta, Kenyatta akaniambia nitafute pesa. Sasa naona hii karatasi yenye nini, hii ndio nipewe hii karatasi, ni mtu amenilipia pesa ndio nipewe hii. Sasa nikaenda huko nikaambiwa nitafute pesa ya picha na pesa ya kuchukua file. Sasa nikarudi huko nikamwambia sina pesa, nikaenda kwa social worker wakaniambia hawezi saidia. Kwanza mwenye alinituma room number 4. Nikaenda huko akaniambia wao wanasaidia watu wakubwa. Nikatoka huko nikaenda huku hii nini ya huku chini ya watoto, wakaniambia walifunga siku hizi wasaidiangi. Mwenye nilikuta kwa social worker ni huyu demu mwenye mguu yake iko sawa na ni mweupe, akaniambia nitafute pesa mtoto afanywe endoscopy juu
Na baba ya mtoto ako wapi?
aliniacha hosi na bili 100.
100,000. Sasa unaishi wapi?
Ha? Mi nakaa kwa mama.
Na unakaa kwa mama? So baba alitoroka watoto? Baba ako wapi sasa?
Nilimpigia simu nikamwambia akuje.
Anafanya kazi?
Ah.
Uko na simu yake?
Simu yake nilipoteza, sasa hii yenye niko nayo ni hii yangu.
Una namba yake ya simu?
Sina.
Sasa wewe Watoto, shika hii mtoto. Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, shika hii. So hauna nini?
Sana.
So unataka endoscopy? Endoscopy ndio unatafuta mtu akusaidie. So huyu mama anatafuta, huyu msichana ambaye ni mama mdogo. Uko na miaka ngapi?
Niko na 18.
18 years.
Na 18, eh. Eh, juu hata niliambia mama tujue venye tutafanya. Pia mama kuna mtoto hayuko job, akiitwa job leo, yani tunaweza kaa kama tutakula leo, kesho hatutakula hivyo.
Acha nijaribu kuongea na Dr. Kioko, ni gastroenterologist. Muulize kama anaweza kusaidia. Hi doc. Halo daktari.
Yeah.
Huyu ni Mosiria, Chief of Environment, Nairobi County.
Yes.
Yeah, now kuna usaidizi naomba. I was your client. Kuna mama msichana mdogo sana 18 years. Enda mama Lucy akaandikiwa endoscopy na colonoscopy ya mtoto. Ako na twins na she's so needy. Sijui kama daktari Mungu anaweza kuguza umsaidie endoscopy.
Mtoto ana miaka ngapi?
Mtoto ana miaka ngapi?
Mwaka na nusu.
Mwaka moja na nusu.
Hiyo ni ya pediatric gastro.
Oh, hiyo ufanye.
Hapana, sisi we deal with adults.
Is there
When they are above 10 years.
Is there a doctor you can refer who you can talk to amsaidie?
Inakuwa ngumu sasa unless now the only people can give you some help is Gertrude. Ukipiga simu Gertrude Hospital, na zile ziko za kupima watoto.
Mama, mimi sina maziwa.
Oh, Gertrude.
Na Nairobi Hospital, Gertrude Hospital.
Oh, sawa, acha nitafuatilia Gertrude nione kama anaweza msaidia.
Sawa, pole.
Asante doc.
Ona venye imefungwa.
Unawapea chakula? Wamekula?
Sikuwa na pesa ya kuwapikia.
So hawajakula? Toto. Ndio maana wanalia. Hii ni njaa. Wewe, kuna chai hapa nje ama?
Pia huyo anashinda akilia usiku silali.
Watoto ni njaa. Ni chakula hakuna. Unaishi wapi?
Kayole kona.
Kuna ile unga tulichukuanga, tupatie bando moja enda alisha hawa watoto. Tutakupatia unga bando moja. Enda ulisha hawa watoto, nitakupatia pesa wanunulie lunch hapo, alafu tutaweka kwenye mtandao, maybe someone anaweza kuja through akusaidie huyu mtoto afanyiwe endoscopy. Kama mnatizama, huyu mtoto mdogo anahitaji endoscopy na colonoscopy, hiyo ameandikiwa. Please saidia huyu mama. Mtoto ana collapse, ana convulse na she's a young girl, she's only 18 years. Na baba alimwacha, baba ya mtoto alikuacha. So namba yako ya simu kwa mtu mwenye anakutizama aweze kusaidia.
0700 596 369.
0700 596 369. Pole, it shall be well. Na pia anafaa apelekwe Gertrude, ndio nimesikia wanafanya hiyo procedure. Gertrude Management, kama mnanitizama, namba huyu mwanadada amepeana, mnaweza mpatia, mnaweza msaidia afanyiwe hiyo colonoscopy. She only came to my office. Why did you come to my office? Na mimi si daktari.
Niliambiwa tu na mtu mnasaidianga.
Eh?
Hata niliambiwa
Amepewa direction iko mahali hapo.
Mi naweza, eh?
Alipewa, kuna direction
hata sijui
Kuna mtu
ameandikiwa.
nilikuwa nime
alikupea direction?
Mm.
Ndio hii, ati ufike Kencom City Hall, Office of Mosiria. Mtu alikupatia?
Juu hata rafiki mama mwingine hapo alijaribu kusearch Eric Omondi wakamkosa, pia kwa WhatsApp wakaniambia
Anyway, God is going to work it out for you. Mtoto atasaidika, sawa? Someone is going to reach out. Utanipea namba yako, nitakuwekea transport, ununulia watoto chakula uwapeleke nyumbani as we work out. Na utatuachia namba ya simu ili tuone kama tutapata mtu mwenye atakusaidia. Sawa?
Mama ni nini?
Hebu nipatie namba yako ya M-Pesa.
0700
0700 596 3 69.
596 369 69.
Kingine, mtu asikudanganye Kwamba ni Mosiria amempea namba akimtumia pesa ile umetumiwa. Kuna wakora atafanya hivyo. Usitumie mtu yote pesa.
Hata kuna mtu alinieka TikTok nisaidike, kuna mtu akahack namba yangu, pesa iko inaenda kwake. Sasa
Uchunge mtu asikudanganye, wezi wako online watakuibia.
hata
Sawa? Sawa, peleka hawa watoto wanunulie chakula, alafu utachukua namba ya Vincent atakuorganizia, kuna unga bando moja mahali uende ulisha hawa watoto, tukiendelea kutafuta watu, kuna mtu anaweza come through for you. Kama una run pediatric endoscopy, colonoscopy, please saidia huyu mama. Wale ambao mnatizama. Namba yako ya simu tena ni 07 00 596 369.
00 596 369.
Okay, someone will reach out, mom. Nimekutumia transport. Chakula enda ununulie.
Asante, ubarikiwe.
Yes, shall be well. Sawa?
Mimi nasikia matiti uchungu, mama.
Enda wanunulie chakula wasikunyonye. Na baba yake anaitwa nani huyo baba, huyo deadbeat father? Anaitwa nani?
Ha?
Baba yake anaitwa nani?
Gitau.
Gitau nani?
Mwangi Gitau.
Mwangi Gitau anakanga wapi?
Anakanga Nyeri.
Nyeri. We Mwangi Gitau ambao uko na Nyeri na uliacha watoto wako wanateseka hivi, we deadbeat father mko kuja uangalie watoto wako. Halo, habari mama? Halo. Ukuwe careful. Scammers wasikupigie kukuomba pesa. Sawa? Kuna mtu anaweza kudanganya ati Mosiria amesema ama nini? Wakora wanadanganya hivyo, ukichangiwa wanaanza kuingia. Sawa?
Nini mama? Yes.
Hii imetosha hiyo.